Wewe kubarikiwa katika maisha yako kuna sababu lazima utekeleze na utapata. Haijalishi umri wako, haijalishi wewe ni mwanamume, ni mwanamke, ni mkubwa, ni mdogo, haijalishi wewe ni mtu wa nje haijalishi. Hii baraka haupewi eti kwa sababu wewe ni mtoto wa fulani. Haupewi hii baraka kwa sababu wewe ni kabila fulani. Hii baraka Mwenyezi Mungu haangalii. Hizi ni mizani nyinyi mnaangalia. Mwenyezi Mungu hampatii baraka kwa sababu mtu ana mali. Hii yote hayana maana kwa Mwenyezi Mungu. Mali, cheo, rangi, haya yote hayana maana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huangalia moyo wako na vitendo vyako. Mengine nyinyi ndio muangalia, Mwenyezi Mungu haangalii mengine. Sasa wewe ili ubarikiwe, Mwenyezi Mungu habagui, ameweka sababu, atakayefanya atapata. Sasa wewe kama kuna mtu amuona amebarikiwa, usiona amependelewa, ni sababu aliona akatekeleza na baraka ikapatikana katika maisha yake. So kuliko wewe kumfanyia uhasidi, wewe pia tekeleza na utafanya nini? Utapata. Kwa hivyo tuje katika sababu nne za msingi ya mtu kubarikiwa katika maisha yake. Jambo la kwanza, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na taqwa. Kuwa na taqwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Allah sema kulikuwa na watu wanaishi katika mji. Allah sema hawa wangekuwa na taqwa, ningewafungulia baraka kutoka mbingu na kutoka ardhi. Sasa ulama wakasema sababu ya msingi mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kuwa na taqwa Allah. Na haimu niwaeleze ni nini maana ya taqwa. Taqwa ni mambo mawili, ukiyafanya we ni katika muttaqin. Ni yepi? Fi'lu al-ma'mur wa tarku al-mahdhur, kufanya yale ambayo Allah amekuamrisha na kuepukana na yale ambayo Allah amekukataza. Mtu yeyote ambaye yuafanya yale ambayo Allah amemwamrisha na akaepukana na yale ambayo Allah amemkataza, yuafanya yale ambayo Allah amemwamrisha. Mathalan, Allah amemwamrisha swali, ameswali, akaepukana na yale ambayo Allah amemkataza. Allah amemkataza aseme uongo, asifanye dhulma, asifanye machafu, akaachana nayo. Huyu ni katika muttaqin. Na huyu ana idhni, mbingu na ardhi na idhni kumwalikia na kummiminia baraka za Mwenyezi Mungu. Sababu ya msingi ya mtu kufanikiwa duniani na akhera ni taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa na hii taqwa, Allah amekuamrisha ufanye jambo, ahlan wa sahlan, sami'na wa ata'na. Allah amekukataza usichukue riba, najua nina mitihani, lakini sami'na wa ata'na, nitaacha. Basi ujue kwamba hapo idhni inatoka kutoka amri ya Mwenyezi Mungu, kun fayakun, baraka hupata. Ayuha almu'min wa ayuha almu'minun walmu'minat, siri ya mafanikio ni taqwa Allah. Nimesema nitapa sababu ngapi? Nne. Sababu ya pili mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kuwa na tabia ya kusema ukweli na kuishi maisha ya ukweli. As-sidq. Wa bilaks, ukijaribu kuchuma chochote kwa njia ambayo sio ukweli ukatumia uongo, wallahi Mungu hakubariki. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoa mfano wa watu wawili wanaofanya biashara. Kuna yule ambaye anayeuza na kuna yule ambaye anayenunua. The seller and the buyer. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hao wenye kufanya hii biashara, kipengele hiki kimoja kipatikana, Mwenyezi Mungu atawabarikia katika mambo yao. Akasema albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Albayi'ani, wawili ambao wanaofanya biashara wako na khiari. Mimi nataka kununua hii kalamu kutoka Sheikh. Sasa mimi nina khiari, Akishaniuzia nimrudishe, sitaki tena, nipatie. There is still that option. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa hawa wawili wataachana, nije nimwambie nipatie pesa zangu sijapenda, nipatie pesa zangu, kalamu yako sijapenda. Kisha niulize kwa nini hujapenda, kwani naibu gani? Mimi mwenyewe sitaki, labda hii pesa nitahitaji kwingine. Yeye ana khiari kuniambia la, sikurudishie. Sijui kama tuelewana. Ana khiari. Lakini mimi ikiwa nilikuwa nirudishe, I had that option kama bado hatujaachana. Lakini madamu nimeenda, basi hakuna kurudisha. Ndio maana baadhi ya masahaba wengine wakipenda bidhaa wakinunua, mmoja alikuwa akitoka haraka kabla hajafanya nini, hajabadilisha akili yake. Sijui kama tuelewana. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, lakin fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat albarakatu bay'ihima. Wana khiari hawa wawili wenye kufanya biashara wakiwa ni wa kweli, na kama kuna aibu akawa ni mwenye kubainisha, hakuficha, ambia lakini hii nakuzia, nakwambia tu kweli iko na aibu hii na hii. Sasa pesa na profit itafanya nini? Itashuka. Lakini Ar-Rasul asema msiangalie hivyo, Mwenyezi Mungu atatia baraka hapo. Msidanganyike na macho na pesa na mambo, kuna siri, Mwenyezi Mungu ataleta baraka hapo. Lakini wa in kadhaba, akadanganya, wakatama, akaficha, wallahi iko sawa, na kuna aibu akaficha. Mathalan gari yauza, gari yamsumbua, hii gari haina shida, akampatia mtu, akaficha aibu hiyo gari, muhiqatil barakatu bi'ihima, Mwenyezi Mungu hutoa baraka katika hiyo. Kwa hivyo alikuwa sema let me make a big profit, big margin, lakini Allah amejalia kwamba hiyo pesa nyingi haitakufikisha mbali, bali Mwenyezi Mungu ataleta shida. Ulikuwa wewe wasema hii pesa nitafanya ABC, Mwenyezi Mungu ataleta Y na Z. Hii pesa ulikuwa unataka mathalan kununua ploti, Mwenyezi Mungu ataleta maradhi, mtoto apata accident, ile pesa uitoe kule. Ahsante. Mwenyezi Mungu ataleta mtihani, ile pesa mipango yako yote itaharibika, bali msiba itakuja, ile pesa utatoa kwingine. Sasa usema madhambi umepata, hisabu ya kusubiri na mtihani imekupata juu yake. Jamani, tusimchezee Mwenyezi Mungu. Fa in kadhaba wa katama muhiqat albarakatu bi'ihima. Najua ya kwamba jambo lolote ambalo utakalolipata kwa njia isiyokuwa ya ukweli hubarikiwi, abadan hubarikiwi. Na ukiwa ni mwenye kupata jambo kwa njia ya ukweli, hata kama faida itakuwa ndogo, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Hii sababu ya pili ya kufanya nini? Kubarikiwa. Sababu ya tatu ya kubarikiwa ni kuomba dua. Kuomba dua. Dua ndo mlango wako wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na watu wengi hawajui kwamba dua ndo suluhisho ya msingi ya matatizo yao yote. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameisifu dua kwamba ni silaha ya mu'min. Waweza kuwa wapambana na mtu ya kushinda kwa mali, ya kushinda kwa cheo, ya kushinda kwa akili, ya kushinda kwa elimu, ya kushinda kwa maarifa, juana na wengi, na huwa pambana naye hujui. Rasul asema msisumbuane. Wewe kama mu'min, silaha kubwa uliyokuwa nayo ni ad-dua. Ndipo Rasul akasema ad-du'a silahul mu'min, dua ndo silaha ya mu'min. Sasa wewe unataka kubarikiwa, muulize Mwenyezi Mungu. Allah asema ud'uni astajib lakum, wewe niulize, mimi sibagui, mimi sibagui, niombe nitakupatia. Jambo la mwisho, sababu ni nyingi wewe kubarikiwa. Mwenye kutaka kubarikiwa katika maisha yake, basi awe tayari awe na husiano na kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, kuisoma, kuifahamu, kuzingatia mafundisho yake na kuitekeleza. Wallahi, hii Qur'ani yaleta baraka katika maisha yako, huwezi kuamini.
Na nitawapatia mfano katika maisha yenu. Hebu jaribu siku moja uamke, uswali alfajiri, uswali witr kabla salati alfajr, kisha uswali rak'atay sunna. Kama ni mwanamume ukaenda ukaswali na jamaa, ukakaa ukamdhukuru Mwenyezi Mungu, kisha ukamua kabla jua haijachomoka, wacha leo nisome juzu moja. Wallahi hiyo siku utaona khairi utakayopata hiyo siku, na utulivu na namna Mwenyezi Mungu hufanya mambo huwa wepesi. Lakini watu wakikosa kuipatia Qur'ani wakati, basi watakuwa ni wenye kukosa baraka kubwa. Kwa nini nasema Qur'ani yaleta baraka katika maisha yako? Nimewatajia aya na nitawatajia hadithi. Aya, Mwenyezi Mungu amesema ni kitabu kilichokuwa na baraka tele. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kuna sura moja mkishikamana nayo, sura hii moja. Kwa Qur'ani kuna sura 114, lakini Rasul asema wachana na Qur'ani, bali kuna hii sura moja ukishikamana nayo utaona baraka utakayopata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema juu ya suratul Baqara, suratul Baqara, inna akhdhaha baraka, inna akhdhaha baraka wa tarkuha hasra wala tastati'uha al-batala. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema juu ya suratul Baqara, inna akhdhaha baraka, emu ipokeeni hii sura na muisome katika majumba zenu, makazini mwenu, na muifahamu na mujaribu kuyatekeleza mafundisho yake, mutapata kubarikiwa ajabu. Wa tarkuha hasra, anayeachana na suratul Baqara atajuta, atajuta anayeachana na suratul Baqara. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanayokupata. Lau ungesoma suratul Baqara, Mwenyezi Mungu angejalia ni kinga na ni hijab, haikufikii. Lakini kwa sababu umeacha suratul Baqara, Mwenyezi Mungu mitihani anakupata. Kwa sababu hii suratul Baqara ina baraka na inakuwa ni kinga, na Allah anakuhifadhi kupitia hii sura. Watarkuha hasra, na ukiacha utajuta. Sasa katika aina ya majuto ambayo itamfikia mtu, twapata faida katika maneno ya Mtume jumla ya tatu: akhdhaha baraka wa tarkuha hasra wala tastati'uha albatala. Na hao wenye kufanya uchawi na sihri na kuroga na nini hawawezi kupenya mahali ambapo Bakara ipo, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kupenya, hawawezi, hawasubutu, they can never. Kumaanisha kuna baadhi ya watu wamepatikana na sihri na balaa, lau wangesoma Bakara haya hayangewapakia wala kuwapata. Sasa wewe wataka kubarikiwa katika maisha yako, shikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe Qur'ani waweka kando, kisha waweka adhana ya shetani. Mwajua adhana ya shetani nini? Muziki, waweka adhana ya shetani, vipi utabarikiwa? Wafukuza malaika, waalika mashetani, alafu baadaye shida ikikupata wewe, Allah asipokushika mkono, nani atakushika mkono? Hakuna. Sasa wewe ukiepukana na sababu za Allah kukushika mkono, kumaanisha umejianika nje, umejianika nje. Na mtu hawi hivyo. Sijui maandamano watu wakifanya, mnakuja na helmet na vitu, mnaweza kuja hivi hivi, mnaweza kuja hivi hivi. Kwa nini? Chaos, you must protect yourself. Sasa vipi wewe wataka kuishi katika maisha without protection, na una mitihani mingi, mitihani mingi. Kuna watu hawakupendi na hujawahi kuwakosea, wakuandama wewe. Kuna watu they are on your case. Hao ni wanadamu. Unaona, lau ungeona wale mashetani wanaotuzunguka wanaotaka kutuangusha tumaasi Mwenyezi Mungu ni wengi zaidi kuliko wale ambao tunawaona, lakini hatuwaoni maadui. Sisi wenyewe tumeshughulika na wanadamu, lakini tumesahau mashetani ambao kila saa wanataka kutufailisha na wako na sisi kuanzia salat al-fajr. Ukitaka kuamka kwambia bado bado kuna wakati. Si maneno yangu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ni mambo mangapi? Manne.
Najihusia mimi kwa sababu mimi mwenyewe nataka kubarikiwa. Najihusia mimi na kuwahusia ninyi, tuweni na takwa, tuweni na takwa. Najihusia mimi na nahusia ninyi, tuweni wa kweli. Najihusia mimi na nahusia nyinyi, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa wingi. Najihusia mimi na nahusieni nyinyi, tuweni watu ambao tunaokuwa na mashikamano na Qur'ani. Hizi ndo sababu nne. Sababu ni nyingi, lakini nimeshika nne.